Kuna wimbo unaitwa Mapepo umeimbwa na The Future. Hili ni kundi ambalo linaundwa na wasanii wawili, mmojawapo akiwa ni Rhino ambaye yeye alikuwa ni memba wa kundi la The Mafik, kwa hiyo yupo katika kundi hili, lakini wa pili anaitwa Yaya. Kwa hiyo The Future inaundwa na wasanii wawili, Yaya na Rhino King, lakini hao jamaa wana albamu yao inaitwa OS 777. Kwa hiyo wameachia hii kazi yao Mapepo, ni miongoni mwa kazi kwenye albamu yao. Sasa ni ngoma ambayo imeanza kwenda sana, watu wameanza kuipenda. Kama unakumbuka vizuri, ulifuatilia juzi Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare kazi hii, unaona, lakini pia watu wengi wamekuwa wakifuatilia. Sasa kundi hili wamefungua YouTube mpya, yani akaunti yao bado ni changa sana, ina subscribers 220, lakini video ambayo wameupload ni ya Mapepo pekee, ambayo hii nayo ina siku mbili tangu walipoitoa na watazamaji 2700. Kwa hiyo bado ni kazi mpya na inakwenda, kwa sababu ukiangalia subscribers 220 lakini una views zaidi ya 2000, ni mafanikio ndani ya siku mbili. Utaona kabisa ni muda mchache, lakini views ni wa kutosha. Sasa kazi hii pia imemfikia director Hanscana, yeye ameshare na kuandika ubunifu mkubwa mno. I think ni moja ya track yenye utofauti na tracks zote za Bongo Flava zilizotoka since January. Unaona kwamba wimbo huu una ubunifu mkubwa sana, na nafikiri pengine huu ni wimbo wenye ubora na utofauti mkubwa kuliko ngoma zote ambazo zimetoka kuanzia Januari mwaka huu. Kwa hiyo kwa mwaka huu Hanscana wimbo huu ameona uko tofauti na ubunifu ni mkubwa sana kuliko ngoma zote ambazo zimetoka kuanzia Januari hadi kufikia right now. Ngoma inaitwa Mapepo, imeimbwa na The Future, ina siku mbili tangu ilipotoka na watazamaji 2000, zaidi ya 2000. Unaona, kwa bado ni ngoma ambayo haijaenda sana, ni ngoma mpya, lakini pia ukienda kuangalia YouTube ni YouTube mpya, lakini wanasema wimbo mzuri unatembea wenyewe. Tayari wimbo huu umeweza kuwafikia baadhi ya mastaa, Hanscana umemfikia, lakini pia Marioo ulimfikia akauposti. Kwa hiyo ni kazi ambayo utaona watu wengi wameielewa. Labda kama hujaitazama hii kazi, tembelea kwenye YouTube, andika The Future, yani the ile ya Kiswahili ZE, acha nafasi Future, utaona hiyo ngoma inaitwa Mapepo. Idea yake nzuri sana. Humo ndani amesema Juma Lokole, Aristote, wote hao wakatolewa mapepo, lakini pia aliimba Maamina, Marioo akatolewa mapepo, naona, na watu wengine ambao humo ndani amewataja. Kwa hiyo ni ubunifu ambao ukisikiliza hii ngoma una vibe, unacheza, lakini pia unapata ujumbe. Niambie mtazamo wako wewe ni nini kwenye hii kazi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Lokole. Aliyeimba Mama Amina. Akatolewe mapepo.